Nadhani hapo ameongelea vitu vitatu.
Na Mama Grace umemsikia pia.
Mama Grace nimemsikia kaongelea vitu vitatu. Kazungumzia kuna hiyo kifua, kuna hiyo amezungumza mtoto kutoka ameungua upande mmoja, lakini pia amezungumza hiyo ya kunywa maziwa.
Mhm. Naam.
Tukianza na hiyo ya kunywa maziwa, huwa tunasema kwa wale watu ambao wanakuwa tunasema occupational exposure to smoke, wale ambao wanafanya kazi, sio mama lishe tu peke yake, hata wale wanaofanya kwenye viwanda ambao vinatoa moshi mwingi, vumbi jingi, huwa wanashauriwa unaweza kunywa maziwa, lakini ni kupunguza tu dalili, kwa sababu maziwa yanakuwa na protini ambazo zinaweza zikachukua baadhi ya sumu, lakini sio kwamba atakusaidia moja kwa moja kuondoa kabisa madhara.
Ndio.
Pia huwa wengine wanatumia tangawizi, wengine watatumia ndimu, wengine wanachanganya ndimu, tangawizi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatengeneza nyumbani ambavyo vinasaidia kupunguza baadhi ya dalili, sasa dalili za kukohoa na zile za tumbo kama alivyosema, kwa sababu wengine huwa wanapata vichefuchefu, wanatapika, wengine ni viungulia, mpaka muda mwingine mwingine anaweza kupata vidonda vya tumbo. Sasa kwenye kifua kama alivyozungumza, anasema kifua kinamuuma.
Okay.
Huwa tunaangalia dalili ziko nyingi kama nilivyozitaja awali, kifua kuuma, kikohozi, kubana na pumzi. Huwa ni vizuri kama ameshaanza kupata hizo dalili akafanyia uchunguzi. Kuna vipimo vingi vingi vya kufanya.
Ndio.
Unaweza kaanza na x-ray ya kifua, kuna kipimo ambacho kinapima uwezo wa kupumua, huwa tunakiita spirometry, lakini pia unaweza kupima viashiria vya allergy mwilini. Muda mwingine unakuta ndio ile nisema adult onset asthma ambayo inakuwa sasa ni pumu ya utu uzima. Inaweza ikawa ndo naanza. Kwa hiyo ni vizuri akaenda kwa wataalamu wa afya akaongea nao. Kuna kitu kingine aliongelea kuhusu mtoto. Alisema mtoto anazaliwa si ameungua, lakini katika research zinaonyesha kwamba mjamzito ambaye anafanya kazi kwenye mazingira ya moshi labda wa kuni au hizo nishati ngumu, huwa anaweza akazaa mtoto ambaye kilo ziko chini au muda mwingine, lakini hizo ni asilimia chache, mtoto anafia tumboni kutokana na maradhi ya kifua ya mama.
Njiti.
Kwa hiyo upelekaji wa oxygen kwa mtoto unapungua, kwa mwisho wa siku unaweza kupelekea kafia tumboni.
Nimeshawahi kusoma sehemu wanasema kwamba mtu anayeshinda sana kwenye moto anaongoza kwa kuwa na msongo wa mawazo, stresi kubwa sana kutokana na ule moshi na ule moto.
Sawa kabisa.
Inakuwaje kuwaje hii?
Kitu kikubwa sana katika hilo swala sio moshi sana, ni joto. Lile joto, mwili wa binadamu una joto lake lile ambao unatakiwa kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Ndio.
Lakini ukiwa umekaa kwenye joto muda mrefu, mwili unabidi uadapt kwenye mazingira. Kwa hiyo unapandisha joto la mwili, tunasema cold temperature ya mwili. Ikipandisha lile joto, lazima ipandishe na vitu vingine ili kufanya mwili ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo itapandisha mapigo ya moyo, itapandisha mpaka pressure. Kwa hiyo utakuta huyu mtu anapata, tunasema anakuwa anapata heat exhaustion.
Mpaka hasira unapata.
Na wasiwasi pia.
Anakuwa ni mtu mwenye hasira. Unakuta muda mwingine hata
Na hasira hiyo mimi nimeshaona kwa siku imekaa sehemu kuna joto, yani hasira.
Ili joto hasira. Ehe, ndio.
hiyo joto tofauti.
Ya, sawa sawa.
Sasa katika ile joto huwa tunasema huwa lina stages, kwamba unaanza mara kwanza unakuwa unachoka sana, na mtu aliyechoka moja kwa moja anakuwa hatari, ni mtu ambaye anaweza kupata msongo wa mawazo, anaweza kupata tunasema zile kuogopa kwa wingi au tunasema anxiety disorders. Kwa hivyo vyote vinatokana na ile kupandisha joto, kupandisha mapigo ya moyo, pia kupandisha hizo pressure.
Msongo wa mawazo.
Sawa.
Na vipi kuhusiana na kuzeeka? Kwa sababu kuna fakti nyingine nimeshawahi kusoma inasema kwamba mtu anayeshinda vile kwenye moshi na joto anazeeka haraka.
Shika hapo dokta.